Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja. Kajala Masanja bwana, ukipita kwenye akaunti yake ya Instagram huku utakuta mwanadada huyu bwana, penzi limekolea. Penzi limekolea kweli kweli. Yeye pamoja na Harmonize Konde Boy Mjeshi, kila siku ambayo inaenda kwa Mungu anaona kabisa kwamba bwana Harmonize yule mwanaume wa ndoto zake. Harmonize ndo yule mwanaume ambaye alikuwa anamuwaza siku moja aje atokee katika maisha yake. Kwa hiyo hongera sana kwako Kajala Masanja kwa kuweza kupiga mwingi. Kwa hiyo kumbe bwana, watu wanaweza sometime wakakuchanganya kwa maneno mpaka ukaacha ile bahati yako ikaondoka. So light kama Kajala Masanja angelisikiliza watu, labda akaacha kumpa nafasi nyingine ya Harmonize, huenda angeacha bahati yake ikaondoka. Lakini sasa hivi tunamuona mwanadada anakula maisha, mwanadada anakula maisha kweli kweli, kuliko jinsi ambavyo maisha yeye yanamula. Kwa hiyo hongera sana kwako Kajala Masanja kwa kuweza kupata mwenza wa maisha yako. Kuna picha hapa ambayo kaweza kuposti mbili tatu kwenye akaunti yake Instagram.
Ni leo tu, kesho gym kama kawa.
Sasa kama.
I'm telling you, enjoy today, tomorrow morning saa 12 umeamka.
Haya.
Ni leo tu, kesho gym kama kawa.
Sasa kama.
I'm telling you, enjoy today, tomorrow morning saa 12 umeamka.
Haya.
Alafu akaja akasema kwamba my feelings for this person gets stronger than kwamba gets stronger and stronger every day. So anasema kwamba hisia zangu kwa huyu jamaa, hisia zangu kwa huyu jamaa zinazidi kuwa imara na imara na imara kila leo, kila leo. So huyo ni kwake Harmonize jamani, si wewe, si nani, si mimi. Anasema kwamba lakini ni ma feeling yake kwa Harmonize. Anasema kwamba anazidi kuimarika kila itwayo leo. Harmonize hakusita kuja kumjibu mpenzi wake hapa, lakini Aunty Ezekiel pia hapa akaweka emoji za makopa. Aunty Ezekiel ni moja kati ya watu ambao wanalipenda sana ili penzi la Harmonize pamoja na Kajala Masanja. Licha tu ya kupenda mitandaoni, lakini vile vile aliweza kutokeza hata kwenye engagement yao siku ya tukio la kuvalishana pete. Aunty Ezekiel ni moja kati ya wale ma big six Slay Queens ambao wapo Kajala Masanja, Aunty Ezekiel, Elizabeth Michael, Wolper, Irene Uwoya, unaona bwana, Wema Sepetu. Hao wengine wote wakuja tofauti na Aunty Ezekiel. Kwa wanalipenda sana ile penzi la Harmonize pamoja na Kajala Masanja. So hapa Aunty Ezekiel amekuja kuweka ma love love kama yote. Huyu akaja akasema kwamba Aunty Ezekiel, wewe kazi yako lea vitoto, mbona akusa akubebi ukienda kwenye kwamba mbona akusa akubebi ukienda kwenye show, akienda kwenye show, wacha kulea vitoto, tafuta mwanaume wa adhi yako. So huyu hapa ni fani wa Harmonize, lakini inavyoonekana ni kutokea Burundi. Ni fani wa Harmonize kutokea Burundi, ndio maana hapo kidogo unaona Kiswahili chake kinachanganya changanya, lakini anasema wewe mbona kusa hakubebagi akienda kwenye show kama ambavyo Harmonize anambeba Kajala wake kwenda kwenye show. Huyu akaja akasema Aunty Ezekiel, wacha kumwongelea, rudi tazama maisha yako shangazi wewe. Watu mbona wanamtukana Aunty Ezekiel wakati hana shida? Kwa sababu kwamba Aunty Ezekiel huoni shoga yako ataishia kupakwa mkongatu au unamwonaje? Sijui ana maana gani hapa jamani. Leo page imevamiwa na Warundi. Lakini vile vile hapa Harmonize akaja akamjibu Kajala Masanja kwa kumwambia I love you wife, I love you wife. So hata Harmonize pia inavyoonekana ni kwamba yeye feelings zake zilishaga kuwa strong muda mrefu sana kwa Kajala Masanja. Sema Kajala Masanja ndo kila siku zinazidi kuwa stronger, lakini Harmonize yeye zilishaga kuwa strong very long time. Harmonize baada ya kusema I love you, I love you wife, yakaja akasema kwamba Harmonize wangu anasema kwamba mfupa uliomshinda fisi utauweza. Haya bwana. Eti mfupa uliomshinda fisi utauweza wewe jamaa. Mwingine anasema kwamba Harmonize bro, anasema pull up in Tabora Konde. Yakaja akasema wacha we. Kwa sababu kwamba Harmonize umeweza Konde boy. Kwa sababu kwamba Harmonize wedding sio harusi sunni. Yakaja akasema kwamba Harmonize mwitikio wa moyo ni mkubwa sana, pambana kaka. Yakaja akasema kwamba Harmonize mbona Mudi Munyama kanuna mzee. Yakaja akasema Harmonize muoane sasa, mzishike amri za Mwenyezi Mungu na msisikilize ya watu, mtafika mbali sana. Mimi nawaombea muone vitukuu vyenu pamoja. So huyu hapa waweza kuombea baraka tele, baraka tele Harmonize pamoja na Kajala Masanja kwamba waoane sasa, wazishike na kutimirisha amri za Mungu na kutosikiliza watu, kwa sababu watu bwana wanaweza kuwachonganisha mkatengana, watu wanaweza wakachonganisha mkaachana, watu wanaweza wakachonganisha mkagombana. Naona bwana huyu akaja akasema Harmonize waifu tena, waifu na waifu anatembezwa kama bakuli. Du, hapo hakuna waifu hapo, labda faifu. Anasema kwamba labda faifu material. Anasema kwamba hapo eti hapo mpe mkonga tu mzee baba. Yakaja sasa kwamba Harmonize fanya harusi nyingine basi, wakomesha wakina fulani. Yakaja pia akasema kwamba wivu utakuwa wewe hadi kuandikwa na chapia. Anasema kwamba mnajua sana kujiumiza kwa vitu ambavyo hata haviwahusu. Yakaja akasema Harmonize anasema wewe ni kudinya, wewe ni kadinya hatari sana na hajui rili, professional kadinya, sijana maana gani huyo. Mwingine akaja akasema kwamba Harmonize tunampenda shangazi ila tuletee mdogo wake Paula bwana. Hilo ni ombi la watu wengi sana kwa sababu kwamba nani yuko free, nimpende naye na mimi my feeling for him be stronger and stronger every day. Haya bwana. Yakaja akasema kwamba mbona mwanaume anachora matatu yako we uchori. Anasema kwamba au ndo mapendo yenyewe nini? Yakaja akasema kwamba wife material, kwa sababu kwamba you can't wait to see you at night. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.